Somo langu ni kutembea na Yesu. Haleluya. Kutembea sio kutembea kama unavyotembea. Haleluya.
Amina.
Unajua paka umeokoka kuna watu waliokubeba. Paka umeitwa mtumishi kuna watu wanaokubeba.
Amina.
Paka mafuta yanazidi kuongezeka huduma yako kuna watu waliokushika mkono.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana kutembea na Kristo. Hakuna mtu aliyoitwa akakosa mtu akumshika mkono.
Amen.
Unajua inabidi tuwakumbuke na wale. Inabidi tuwakumbuke. Maana wale walifanyika njia ya uokovu wako. Hakuna mtu aliyeenda mwenyewe kwa Yesu. Hebu mtu mmoja aniambie mimi niliokokaga mwenyewe, sikupelekwaga. Aniambie mimi hapa, nyosha kidole, aniambie mimi hapa. Niliokokaga mwenyewe, sikupelekwa na mtu. Yupo. Kila mtu alishikwa mkono na mtu akaambiwa kwa Yesu kunaendaga hivi. Haleluya.
Amina.
Wengine waliokoka wakachuchumalia na huduma zao zikaanza nini? Kukua. Sasa kuna kuchumalia huduma na kuna kushikwa mkono. Haleluya. Alioshikwa mkono ina maana yuko tayari kuandaliwa chini ya mtu. Na yule anachuchumalia huduma ni mtu ambaye ameshapovuka, ameshashikwa mkono, ni mtu ambaye anaufahamu, anakula chakula kigumu. Kwa anasema baba yangu wa kiroho ni benbless. Kwa hiyo anaenda kwa benbless, anatulia, ananyonya mafuta.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hizo ni maana mbili. Lakini wote tulishikwa mkono wa watumishi wa Mungu waliofanyika njia. Haleluya.
Amina.
Wengine walipata wokovu tu kirahisi rahisi. Unafikiri kuna watu walipata wokovu kirahisi, yaani hawajaminywa. Unajua wokovu unaambukiza, au tuseme upendo wa Kristo unaambukiza. Ukimkuta mtu anapenda watu na wewe ulikuwa ni mtu mbaya, unajiuliza hivi huyu mtu mbona anapenda sana watu? Mbona mimi nashindwa kupenda na kuwa na roho mbaya? Kwa hiyo roho yako mbaya inakuja na mezo kwenye upendo wa nani? Wa Yesu. Unashangaa sasa, nikitembea na yule kaka nitaishinda hii roho mbaya. Hebu ngoja niende kwa mtumishi benbless. Mtumishi enda kanisani, twende. Haya basi twende wote basi. Huyo, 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 huyo. Akifika kule fire! Anasema ile kanisa ni zuri. Hivi si niokoke tu. Umeona? Si niokoke tu. Unashangaa anakuja kesho yake anaokoka.
Amina.
Kutokana na upendo wa Kristo ulimzidi nguvu. Kwa hiyo akapewa tafu kiurahisi, lakini sisi tumemenyeka. Oh. Usione leo hiki kwa sehemu kidogo nilicho nacho. Nikianza kukusumulia unaweza ukalia badala yangu. Mapito niliyopita. Unaweza ukalia badala yangu mimi. Kwa kuna kutembea na Yesu. Haleluya.
Amen.
Ngoja tuwe kitabu kimoja hapa mtanielewa. Yoshua, kitabu cha Joshua. Tumefika hapo. Yoshua, Joshua, Joshua. Yoshua 1. Namaanisha sura ya kwanza ya Joshua, mstari wa tumefika hapo. Tasoma mstari wa kwanza na wa pili na wa tano. Haleluya.
Amen.
Ikawa baada kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa. Umeona? Ngoja nimalizie kwanza. Akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordan, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapa tunaangalia huyu Yoshua alikuwa tu ni mtoto wa Musa, lakini alikuwa anaonekana tu ni mtu ambaye alikuwa anapenda Injili. Kwa hiyo Musa kabla hajaenda kuhubiri, Yoshua kashachukua briefcase ya Musa, kaipeleka madhabahuni. Musa anasoma kitabu gani kashamwandalia, anapitia. Musa ni kazi yake tu, anasoma kitabu, anafungua ile gombo, anawafundisha watu, akimaliza anaweka pale.
Joshua anachukua anaweka kwenye briefcase anabeba, maana amempata baba. Haleluya. Kwa tunaangalia kumbe kuna kushikwa mkono na mtu na kumbe kuna kuchuchumalia kile kilichokuwa ndani yako kikue. Ndio maana kutembea na Kristo. Ili utembee na Kristo kuna safari huko nyuma lazima ianze. Leo hii watu wanamwimbia Mungu ni kwa sababu walinyonya vizuri huko walipotoka. Ndio maana leo akienda mahali wanakubalika. Ukiona kuna mhubiri mzuri, ina maana huko nyuma walianza vizuri. Ndio maana leo akihubiri mnaona wako super. Haleluya.
Amina.
Ndio hivyo ilivyo, lazima awepo na mtu wa kushika mkono. Leo nataka muangalie watu walioshikwa mkono wamekuwa hivi. Biblia inawanena hivi. Haleluya. Yaani wako vizuri.
Amina.
Ukiangalia mstari wa 5, apata kuwa na mtu yoyote atayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha.
Amen.
Kumbe Mungu anatupa urithi wa unabii wa neno lake.
Amina.
Kama alivyoweza kutembea na Musa, ndivyo atavyotembea na sisi.
Amina. Amen.
Si ndio? Na anasema hata tupungukia wala hata tuacha.
Amen.
Hata tunapopita kwenye dhiki hatatuacha wala hatutapungukiwa.
Amina.
Unaweza ukafika mahali ukasema sasa sina chakula, wacha rudi duniani. Usirudi duniani. Mwite Yesu.
Amen.
Mdai Yesu kwa neno.
Mm.
Mdai Yesu sio kwa kutamka tu kama mtu ambaye hana ufahamu. Mwambie Yesu, kupitia neno lako nina haki.
Mm.
Unamwamshia popo, sio unatulia. Ukitulia sasa anasema huyu mwanangu ameshiba bwana, anazo pesa. Unamsumbua baba na haja na chakula. Angalia wanao leo. Baba, nimejikana, muda wa ibada ninaenda, naacha vitu vinaharibika. Baba angalia, kwa kuna mkutano naangalia na muangalia mtumishi. Hivi inakuwaje mimi leo nakosa chakula? Ni wapi napokosea baba? Namkuamshia popo. Mimi nataka chakula nikiona. Baba nakuomba ndani ya masaa fulani, naomba nahitaji chakula.
Amina.
Unao maelfu ya watu, nahitaji chakula ndani mwangu.
Amen.
Na Mungu anao milango ya kukuletea.
Amen.
Kuna siku moja nilikuwa nyumbani nimekaa, nina njaa. Na nikwambia watu sinaga hela, hakuna mtu anaoamini. Kila mtu anaona mimi na hela, paka na hizo hela zilikuwa mimi sizioni. Kila watu wananiambia ninazo hela. Nimekaa na njaa. Nikitaka kwenda kwa mtu kuomba hata nigongee chakula nashindwa. Nikamwambia basi Mungu, kama uishivyo, niangalie tumbo langu. Niangalie tumbo langu. Na uhitaji wa msosi. Nikashangaa mama mmoja amepita. Umekula? Nikacheka. Nikamwambia sijala. Leta chombo. Nikasema kwanza umama hajaokoka afu ni wa mataifa. Hata kunyumaliza nini? Nikasema nakaza roho, mimi ni mtu wa imani. Kaenda ndani kachukua hotpot hapo, kaambia mama hii hapa.
Amina.
Mama akachonda kuniletea pilau, nikapiga. Nikapiga cha mchana, nikapiga na cha jioni. Kaosha chombo changu, kaambia asante Yesu.
Mm.
Nimemaliza siku ya leo. Haleluya.
Amina.
Wakati mwingine mtu wa mataifa akija usiogope, ndo katumiwa na Mungu.
Mm.
Mungu kamwona ndo anakufaa kwa wakati huo.
Mm.
Sio unasema hey, ni hey, huyu mimi sina ushika. Wakati wa hii unaangalia Mungu ulimuomba nini. Hata akituma kichaa, hata kuleta chakula cha kichaa, atakuleta chakula safi. Haleluya.
Amina.
Ndio maana Mungu anasema hata kupungukia wala hata kuacha.
Amen.
Kwa katika dhiki atakuwa pamoja na wewe.
Amina.
Katika raha atakuwa pamoja na wewe.
Amina.
Mama amesema atakuwa pamoja na wewe kama alivyokuwa pamoja nani? Na nabii wake Musa. Haleluya.
Amina.
Ina maana tumeshikwa mkono na Yesu hapa.
Amina.
Hapa ni Yesu ndo ametukamata hapa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaelewana hapo au ninawaacha?
Amina. Amen.
Najaribu kuelezea namna ya kutembea. Lazima kuwepo na mtu wa kushika mkono uweze kutembea.
Mm.
Uwezi mtoto leo anatembea lakini kuna leo mpa chakula. Sawa? Kuna leo mpa maziwa.
Mm.
Ndio maana leo mtoto anasimama na anafanya nini? Anatembea.
Tembea.
Kwa kuna mtu aliyofanyika njia ya kumshika mkono, kumpa msosi ili mtoto atembee.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tunaangalia Wafalme wa Pili. Hebu kwenda haraka haraka ili Pate muda wa kufanya maombezi kidogo. Tumefika kwenye Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya pili, tumefika mstari wa 9 mpaka 14. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo, nikutendee. Hapa tunaangalia Elisha, nabii Eliya na mtoto wake nabii nani? Elisha. Haleluya. Elisha alishajua ile siku ndo baba yake anapita hivi. Kwa hiyo ameshashtuka. Kwa kile anachoambiwa anasikiliza, lakini anaona hakiko sawa. Maana kuna kitu anatakiwa apokee. Maana akikupokea ndo inathibitisha ameshikwa mkono. Ili huduma yake ifanye ikue. Ili huduma ikue lazima ushikwe mkono na mtu aliyo sahihi, mtu mwenye upako na mtu anaojua ulichonacho ni nini. Haleluya.
Amen.
Usione mtu amekuwa, labda inaweza ikawa una baba yako, lakini huduma yako haijakuwa kwa baba yako. Imeenda kuchupukia sehemu nyingine. Kwa sababu inawezekana ile huduma aliyo nayo baba yako hana. Ndio amekuzaa lakini hiyo huduma hana. Lazima uitafute channel yake. Iko maeneo gani? Ngulelo, Moshi, Mwanza, Dar es Salaam, Mbeya au huku Mererani au huku Majimoto. Haleluya. Unaitafuta. Lazima huduma ikuwe inatafutwa, ina gharama.
Amina.
Kuzunguka kutafuta kitu sio dhambi. Ukiona mtu ana wivu, ujue analinda wingi, alindi kuinua kilicho ndani yako. Mimi nalinda kuinua kilichokuwa ndani ya mtu, sio wingi.
Amina.
Wingi ni matokeo na itakuwa tu, lakini heri kuiponya nafsi ya mtu na kile kitu chake kilichokuwa ndani yake. Haleluya.
Amina.
Tukiendelea, bado naendelea. Kabla sijaondolewa kwako, Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Unajua hii swali ni gumu eh? Elia akaona, mbona mwanangu umeuliza swali gumu sana. Roho yangu. Roho yangu. Mwanangu hapo umeuliza swali gumu. Lakini anyway, siku nikiondoka ukiniona basi utapokea.
Amina.
Lakini alisita kwanza. Akasema huyu mtoto mimi nitegemea ataniambia anataka upako wangu nimpe. Kumbe anataka na roho yangu. Huyu mtoto anaomba kitu kigumu huyu. Yaani wewe mtoto una makusudi. Wenzako wanaombaga upako, wanaombaga huduma zao zikue. Wewe unaomba sehemu maradufu ya nini? Ya roho yangu. Ina maana anataka nusu ya upako wangu. Maana roho inamaanisha upako. Sasa mtoto anaomba kitu kigumu. Kigumu. Ndio maana watoto baba zetu wengi huwa hataki kutuachiaga urithi wa upako. Maana anajua akikupa yeye atabaki hana kitu. Ndio maana kishaona unaanza kuakua, hataki kuchuchumilia kwamba anakupiga piga vita ili huduma yako ife, ukate tamaa. Haleluya.
Amina.
Lakini sisi tunainua huduma za watu.
Amen.
Kama ni mwimbaji tunainua.
Amina.
Kama ni mhubiri tunainua.
Amina.
Kama ni nabii tunainua.
Amen.
Kama ni mwinjilisti tunainua.
Amen.
Kama wewe ni mchungaji tunainua. Sisi hatuui huduma, tunainua karama za Mungu. Haleluya.
Amina.
Akasema nitapoondolewa kwako utalipata. La ukuniona, la ukuniona ulipate. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kusogea, tazama, ikatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili. Naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Muone? Kumbe Elisha alikuwa amekusudiwa kurithishwa upako wa Eliya.
Amina.
Maana Eliya Alikuwa ameshakata tamaa. Alipokutana na Yezebeli, akaambia Mungu, mimi natosha kuishi duniani, bora uniondoe kuliko kuoa na mwanamke mchawi na kahaba. Niondoe, yatosha. Mungu anatuma kunguru amlishe, lakini bado Elia anaona Mungu hayo ni ya kwako bwana. Mimi nataka unichukue leo nije huko nitulizane na wewe huko tufanye mambo yetu mengi. Huyu mwanamke akinichukua atavuruga picha yangu yote na historia yangu. Mungu akawa anamtia moyo, hujamaliza kazi, Elia haelewi.
Mm.
Ndio leo watu wengi huduma ndio ziko hivyo hivyo. Huduma haijakuwa tayari, sasa ushashika bili yako. Unaanzisha, kuna changamoto. Lazima utulie mpaka usikie ndo tayari hiyo. Kuna kitu utakisikia na ndo tayari unaanza kuchukua hatua. Sio unaondoka bado. Kuna hatua umeziacha nyuma unakimbia. Kuna safari utaanguka. Ndio maana huduma zingi zinaangukaga huko uchochoroni. Kwa sababu wamewahi kuondoka tena kwa mafarakano au pengine kwa sababu ya maslahi. Maisha yamekuwa magumu, anasema wacha kwanza sasa hivi nimpe babangu break kwa sababu na kitu fulani cha uinjilisti, ngoja nikakifanyie kazi. Haleluya. Msikilize Mungu.
Amina.
Msikilize Mungu. Haleluya.
Amen.
Elisha alipomwona baba yake Elia anapaa kwenda mbinguni akalia. Akalia, baba yangu, baba yangu, baba yangu. Umeona, alikuwa analia maana ameshamwona, anajua hatamuona tena duniani. Haleluya.
Amen.
Kaendelea, anasema hivi, Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, naye Elisha akaona, akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Asimuone tena kabisa. Akashika vazi yake mwenyewe akararua vipande viwili. Haleluya. Vazi lina nguvu. Wamevuka mto sasa, ngoma kurudi. Nimesema sasa, kierere hiki. Baba yangu alipiga mara, alichukua hii vazi akapiga pa, maji yamegawanyika. Na mimi siliomba mara nusu ya upako wake, nifanyaje sasa hii kierere nyishie? Nitarudi ng'ambo ya pili nilipokuwa kule. Ilikuwa ni shughuli ni hapa. Ametafakari huku analia kwa uchungu, aamini baba yake amemwacha. Alichofanya sasa, embu ngoja kwanza nilalue hili vazi, maana niliomba nusu ya upako wake. Hili lingine hata nikilitupa lina shida, hili moja. Hebu ngoja tutest. Maji yamegawanyika.
Amina.
Huyo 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 kamaliza safari. Imerudi. Kumbe karama ya kinabii imeshaanza.
Amina.
Kumbe ni vitu vya namna hii eh? Yaani imefunguka. Imefunga. Mimi ni mtoto wa nabii. Sifa zikaanza kuvuma. Wanamwona jamaa amenyoa na upara sasa kama baba yake. Nyoa upara unang'aa utafikiri amefiwa. Watu wasema Elisha, unajua baba yako ameshaondoka. Akaambia najua, nyamazeni nyinyi viereere. Nao upako tayari. Ninao. Unajua hao walikuwa ni matoashi. Watu wenye nguvu. Unajua maana ya toashi? Hawa mapadri wanalitumia vibaya. Toashi ni mtu aliyozaliwa na Mungu. Hajawahi oa wala hajui mwanamke ni nini. Sawa? Watu kama huyu Mungu anawekaga nguvu kwake sio ya kawaida. Elia wakuwa hana uzao. Ndio maana amefanya mambo makubwa mpaka ukisoma mtu unachanganyikiwa. Kama mtoto amelala amekufa, anaweka ishara ya msalaba, anampulizia. Unashangaa mtoto ni mzima. Wewe kajaribu pale. Kama ni kazi kajaribu. Kajaribu uone. Elisha naye akafanya vile vile kama baba yake Elia, kwa sababu na yeye alikuwa hajaoa. Umeona? Kwa upako unatembea. Elisha alishikwa upako na Elia. Akafanya kazi kazofanya baba yake. Haleluya.
Amina.
Na nyinyi na mimi tukiamini tunaweza tukafanya zaidi ya haya. Haleluya.
Amina.
Maana kila mtu ameshikwa mkono.
Amen.
Kila mtu anatumaini jema la kumtumikia Mungu.
Amina.
Ninaamini jioni leo kila mtu anaenda kutoka mahali. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nataka tuangalie kitabu kingine. Hili somo ni gumu lakini lina undani wake. Yohana 21:15.
Waraka wa Yohana kwenye kitabu kipya. Hili somo ni gumu, lakini Mungu akupe neema kama unaandika utaenda Mungu atakusaidia kufafanua hili. Nataka tuangalie mtu mmoja anaitwa Petro. Haleluya. Kwenye kitabu hicho hicho cha Yohana ulichosema, Yohana 21:15. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simioni Petro, je, Simioni wa Yohana, wewe wanipenda? Umeona? Kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wana kondoo wangu. Umeona? Petro hapa tunaangalia Petro alishikwa mkono na Yesu. Ndio maana alifanya mambo makubwa, maana anajua asili ya Yesu. Umeona? Alinyonya maziwa sahihi ya Yesu, yani live.
Amina.
Acha sisi tunanyonya kwa kupitia neno, kwa njia ya imani, lakini yule alikamuliwa halisi, yani ile halisi halisi ya uhalisia hivi. Sisi tunamsema Yesu kwa njia ya imani, lakini wenzetu walimuona kwa njia ya live. Japokuwa hata sisi ukizama rohoni unaweza ukamwona Yesu kaongea naye, hiyo iko automatic, lakini mara nyingi tunasoma neno. Wao waliishi na Yesu maisha kama hivi tunavyoishi kanisani, tunavyohubiri neno, tunavyotembeleana. Kwa hiyo ilikuwa ni kama formula, kitu ambacho kiko mwilini lakini cha rohoni. Haleluya.
Amina.
Yesu anamwambia Simioni Petro, wewe je, wanipenda? Ndio Bwana, wewe wajua nakupenda. Basi lisha kondoo zangu. Umeona? Maana anajua amemshika mkono sahihi na anajua jinsi ya kutembea na Bwana wake sahihi. Akamwambia sasa ni wakati wako wa kulisha kondoo zangu.
Amen.
Kondoo jamani, sio hawa kondoo nani mboga au wanyama. Kondoo ni watu watakatifu wa Mungu ambao wanachuchumilia kulishwa chakula cha uzima.
Amina. Amina.
Haleluya. Hao ndio waitwa kondoo. Sio yule mkamwona yule kondoo mkasema jamani nafanishwa na kaka kondoo kachafu na mimi. Neno kondoo ni neno la kiroho. Maana yake ni watakatifu.
Amen.
Kondoo neno la rohoni maana yake ni kitakatifu. Haleluya. Ndio maana Biblia inatuambia Mungu amependezwa na watakatifu walio duniani, hao ndio bora. Sasa mtu akwambia duniani hamna mtakatifu, mwambie pole, usomaji Biblia. Haleluya. Mtu asiyesoma Biblia atakwambia duniani hamna watakatifu. Watakatifu waliokufa. Hao watakatifu waliokufa walitengeneza wapi? Mtu amegongwa na pikipiki kwa kule Mount Meru amelala. Ametengeneza saa ngapi na Mungu aitwe mtakatifu? Safari ya wokovu ni kukiri kwa kinywa, ndio uzima unaingia na ndio baraka zinaingia. Haleluya.
Amina.
Nataka tuangalie mstari mwingine, Matendo. Tunataka tuangalie naye Paulo, Matendo. Matendo 7:58. Wakamtoa nje ya mji, wakampiga mawe. Narudia tena, wakamtoa nje ya mji wakampiga mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Haleluya.
Amina.
Stefano ni mtu mmoja alikuwa na upako. Kabla kija Petro kujaa Roho Mtakatifu, huyu ndo alikuwa amejaa.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo injili itakuwa itoke nje ya Yerusalemu. Kwa hiyo ilibidi watoke kwa nguvu kwenda nchi zingine za Samaria. Kwa hiyo huyu mtume Stefano alipochomoa mguu akakamatwa na Sauli. Sauli ndio yule tunamuita mtume Paulo, eh? Alikuwa ni muuaji wa watakatifu. Kwa hiyo Sauli alipokutana na yule akamkamata, akasema wewe ndio kiherehere nilikuwa nakusubiria. Wamempiga mawe Stefano. Wamempiga mawe Stefano, lakini Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza.
Amina.
Akuangalia mapigo ya yule mtu, alikuwa anaangalia neno lake lipate kutimiza. Ulikuwa ni unabii wa Sauli kuwa nani? Mtume. Haleluya.
Amina.
Wakati mwingine unapigwa, lakini Mungu anakutia nguvu ili ushinde. Siwe dhaifu. Ukiona pigwa, unajua kuna karibu yako kuna neema inakukaribia.
Amina.
Maana mabaya yanafuatana na neema.
Yaani kitu kizuri kinafuata nyuma yake, kina kitu kibaya kinafuata nyuma na kitu kizuri. Haleluya. Sasa wakati anampiga Stefano, Stefano amefika wakati wakaribia na kufa, wamevuliwa nguo, wakamwekea miguuni mwa Sauli. Na Stefano akasema, Baba, wasamehe hawa kwa ajili ya dhambi hii, usiwahesabie, maana nimeziona mbingu zimefunguka. Yaani mtu unapigwa mpaka unakufa alafu unaombea msamaha. Huyu sio Yesu, alikuwa ni mmoja wa mitume wa Yesu. Yaani anapigwa alafu bado anaambia Mungu wasamehe. Yaani anakata roho akiwa amekufa kishujaa, anaombea watu msamaha. Sasa ngoma ilikuwa kwa Sauli, alipopewa lile vazi ya kuelewa na maana yake nini. Kumbe ni unabii, huyu anaenda kuchukua upako wa nani? Ndio ameshikwa mkono, huyu ameshikwa mkono kwa njia ya vazi. Baada ya muda akajikuta amepata upofu. Maana Bwana alimtokea akaambia, "Eh, Sauli, mbona unanitenda haya?" Anasikia tu sauti, wewe ni nani tena Bwana wangu? Anashangaa ghafla ni upofu. Wakatumwa kina Barnaba na manabii wengine waenda wakamtoa upofu, wakaandaliwa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Umeona? Kwa hiyo unaona watu wanavyotoka mbali. Ni kwa ajili ya kuonesha jinsi watu walivyoshikwa mikono. Kila mtu ana historia yake. Kila mtu ametembea na Yesu, lakini kuna alipoanzia. Hakuna mtu alioanzia kirahisi rahisi. Petro wakati anaitwa na Mungu alikuwa ni mvuvi wa samaki. Akaambia Mungu, unajua nina familia kubwa pale nyumbani, mama mkwe, baba mkwe, mke wangu, watoto wangu, baba yangu, mama yangu. Hivi ni kufuata wewe nitapata nini? Kwa mfano, alipeleka hoja za msingi, akaambia utazidishiwa duniani na mbinguni. Akasema hiyo ni issue na kushika mkono. Huyo huyo tena ameenda kuvua samaki, kavua nguo, anataka akule upepo. Unajua wavuvi mara nyingi wakiendaga kule wanavaaji nguo za maana. Akashangaa hivi, amemwona Yesu yule, kadumbukia kwenye makona, asije akajikuta niko kifua wa alafu ni mtu mzima. Kapiga kwenye maji kujistiri kwa sababu ya kumwogopa baba yake. Hata kama mtoto anaoga nyumbani hivi, unafikiri kumuona baba yake atakubali abaki na kitaulo? Atarudi bafuni kwanza, aseme baba pita kwanza. Akishatoka ndo anatoka na kitaulo chake na matambi yake. Lakini aliyokuzazi ukamuonesha matambi, hata kama uko kwenye mji wako nimekuja, utajistiri, utapiga taulo na shati, taulo na kitu kingine, au hata uvae hata suruali kwanza. Maana huyo unaotaka kuionyesha mwili wako ndo aliokutoa vinoni mwako. Kwa lazima umpe heshima. Kwa naye Petro je kumpa Yesu heshima, ndo alomshika mkono. Na sisi kuna watu tushika mkono, lazima tuwaheshimu.
Amina.
Lazima na sisi tuwaombee.
Amina.
Inawezekana kawa ni watu dhaifu, lakini tunakuwa tuwabebe.
Amen.
Tukubaliane na changamoto zao, tuzifanye ni za kwetu. Haleluya.
Amen.
Ndio maana ya kushikwa mkono. Lazima ukumbuke ulipotoka. Mtu asiyokumbuka alipotoka basi ajui thamani ya wokovu wake. Yule anaokumbuka anajua thamani ya wokovu wake. Sasa mimi paka leo nimekuwa hivi, Benbless alinishika mkono. Leo paka nimekuwa hivi, Raheli alinishika mkono. Paka nimekuwa hivi, Esther alinishika mkono. Unakumbuka na nyuma. Haleluya. Injili mbele, lakini lazima wakumbuke na watakatifu waliokushika mkono. Leo usione unapendeza, injili yako yuko hivi, ukasema ni kwa kufunga na kwa kuomba, unajidanganya. Kuna watakatifu wanaokuombea paka na leo, wanasema nataka umama we mtu fulani. Unashangaa nabii akisimama anasema mbona mama namuona kama ni mtu fulani, ana kitu fulani, kwa nini? Na mbona hujakifikia? Wanaanza kuomba kwa uchungu. Baada ya siku lile neno linafanya linatimia, kwa sababu limekamatikwa na nabii au limekamatika na neno la kinabii.
Amen.
Neno likitoka la kinabii linashika kile kitu, lazima kitoke. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu mwenye swali hapo? Mtu yote mwenye swali aulize ambaye hajaelewa. Kama kuna mtu mwenye swali anaweza.